Na hiyo usinisaidie.
Maliza.
Hebu enda kwa 15:21.
Haya, someni.
Matthew 15:21.
Kwa wale hawaelewi, kwa wale hawaelewi
15:21 Matthew. Leo Wakristo wamepata kiboko yao.
Tunaelewa.
anaongea Kimeru. Njoo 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 njoo.
15:21.
Kuna nafasi.
Lazima iko kwetu.
Ondokeni hapo tu apite vizuri.
Tupatie ndugu yetu nafasi aende.
Barikiwe sana. Nafasi iko tu.
15:21.
Pita pita bro.
Twende tu ndugu yangu. Uko sawa, nenda tu.
Heshimu kila mtu. Sababu.
Sawa ndugu yangu. Inasema.
Angalia msomaji, mzee wetu anaeleza na Kimeru, anaeleza vizuri, anasema Yesu hakutumwa kwa watu wote, ametumwa kwa wana wa Israeli.
Hebu ngoja usikie. Ngoja sasa pale.
Na akasema ndio anatoa andiko kuthibitisha vizuri. Soma sasa.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
Waislamu. Ehe.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile alitokea akimpazia sauti akisema,
Ehe. Naam.
unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Ehe. Ehe.
Wala yeye hakumjibu neno.
Yesu alikataa kumuongelesha kwa sababu hakuwa miongoni mwa Israeli. Ehe.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
Ehe. Ehe.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu akawaambia, hey,
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
hey, Ndio mzee alikuwa amesema, akasema anathibitisha na maandiko sasa.
Ngoja.
Naam.
Hapo sasa ndio kuna shida.
Ehe.
Ukifika hapo shida ile iko ni mlima wa shida.
Eh. Naam. Kabisa.
Kwa sababu gani? Tumeingia ukienda kidogo hapo ama mahali tumeachia 10:5 tumekuta wakiambiwa pale, endeni mkifanya hivi na hivi na vile,
Naam. Mkitafuta tu wana wa Israeli.
na mkiponya mkifufua na kadhalika.
Kabisa.
Lakini kuna mama mwingine amekuja hapa na binti yake akiwa mgonjwa.
Anaomba msaada.
Ukiteremka hapo kidogo utasikia Yesu mwenyewe na mdomo wake akitamka akisema, sijatumwa kwa mtu mwingine.
Naam. Naam. Kabisa.
Na tena
Sio vizuri kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia umbwa. Maanake watu wa mataifa walijulikana kama umbwa na Waisraeli. Na ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuja kwa sababu yako wewe Mumeru na mimi na Mjaluo, ili tusiwe umbwa kwa wana wa Israeli.
ngoja kidogo, nikifika hapo sasa, nikifika kwangu hapo sasa nataka kuingia hapo.
Waendelea.
Hasitaki uingie ni kukueleza ile ukweli, maanake ukimalizia.
Ngoja, siko hapo sasa, najaribu kuletaleta kidogo ndio ufike, kwa maana hata wewe hujafika.
Asante. Ndio nataka nifike, tufike pamoja naye kwa sababu nabii wa Wameru.
Ngoja, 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 usiende kwa Wameru.
Aha.
Ukienda kwa Wameru utalipa.
Nabii wa Wakenya ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametumwa kwa Wakamba, kwa Wajaluo, kwa Wakisii, na hajaita watu mbwa, hajatukana watu, amewaita watu tena watu wazuri.
Unajua ni nini baba?
Naam.
Usikimbie na neno la Mungu
Asijakimbia, ni kwamba nimesimama.
na usitake tukuunge mkono ndio tuwe Waislamu.
Wala silalazimishi mtu kuwa Muislamu. Kuwa Muislamu ni mapenzi yako.
Na tena Muislamu, sikiza baba, I'm very sorry.
Naam.
Hii kitabu na hii mnaita ya Wakristo ni ya Mungu, si ya Wakristo,
Sio ya Wakristo, hata mimi naunga mkono.
ni ya Mungu.
Kitabu haiwezi kuwa ya Wakristo, kitabu ni ya watu wote wasome.
Na wenye kuandika hiyo maandiko walikuwa wametumana na Mungu waandike, kama vile Korani, hata Korani ni Ahmed alitumwa ndiye iandike na Waislamu waifuate.
Naam. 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 Kabisa. Kwa maoni yako hiyo.
Ndio
Hiyo ni maoni yako, kwa sababu Qur'ani alipatiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwe huda linasi, ni mwongozo kwa ajili ya watu wote, ni mwongozo kwa Wajaluo, mwongozo kwa Wakamba, mwongozo kwa Wakikuyu, mwongozo kwa Wakamba, ni ya watu wote.
swali yangu ya mwisho kwako, kwa maana kuna mahali nilikuwa naenda hamkunialika.
Naam. Naam. Hakuna shida, kesho tunakualika rasmi, uje kesho ndio tumalize.
Sawa, ngoja ngoja, kwa maana nyinyi Waislamu, Wakristo wenzangu pale,
Sisi Waislamu. Naam, au kumbe wamekuwa wenzako saa hii.
sio vile, sio vile.
Oh, sio vile. Asante.
Unajua nisipoongea namna hiyo hawatataka kunisikiza.
Msikizeni, msikatae kumsikiza nyinyi wa Kristo, msikizeni.
Tena mbaya.
Kwa sababu gani?
Uliza swali yako.
Sio swali. Waislamu wanaongoja Isa mara ya pili.
Isa ibn Maryam anakuja kabisa.
Very good. Wakristo they are waiting for it.
Naam. Kabisa, wanamgoja, lakini sijui sasa wanamgoja ule ule ama mwingine.
Sasa bahati mbaya ama bahati nzuri, to me, I'm not waiting.
Naam. Wewe haungojei Yesu.
Alikuja kitambo bila mwingine.
Oh, kumbe Yesu asaa kuja, nyinyi Wakristo hamjui na Waislamu hawajui.
Ako katika ulimwengu. Hebu sikiza.
Naam. Revelation chapter ngapi?
Revelation. Revelation.
Na atatuonyesha huyo Yesu.
Revelation. Kwa nini? Kwa nini? Hapana.
Mwacheni, ana uhuru wake Kenya.
Wewe anaongea, wewe anaongea vizuri. Anaongea vizuri, agombanishi.
Baba, ngoja, ngoja, ngoja.
Agombanishi, anaongea vizuri.
Ngoja baba. Hey, my friend, my friend.
Ali agombanishi, namwambia wewe una msimamo mara uko huku mara uko huko.
Sikiza, sikiza. Wacha nimujibu, wacha nimujibu, wacha nimujibu, wacha nimujibu.
Eh.
Ukija kuongea na hasira hatasikia. Kwa maana sasa anaona kama mimi namuendesha. Kwa maana mafikira yake naye hujafika maajabu.
Kabisa. So Wakristo
Kwa maana nikisema mimi sio Mkristo na sio Muislamu, hajaongoja nimalizie neno yangu ndiye alijue niko wapi.
anakasirika. Anakasirika.
Sasa naruka.
Kabisa. Ngojeni kabisa mzee wetu.
Huwezi kwenda kutaka kushika mtoto hivyo, ni wanaume tu naona hapo. Ukiwa unahitaji mtoto sana, alipofika miaka 9 ile miezi 9 hauwezi. Sasa ndugu yangu angoje, kama nataka kushika mtoto angoje miezi 9 iishe ndio. Sasa ngoje maneno yangu nimalizie,
Kabisa.
Ndio kuelewe.
Ndio ajue uko wapi.
nijue niko wapi.
Kabisa.
Ukikimbia hutanisaidia.
Kuna andiko umetoa mzee wangu. Uko na uhuru wako kabisa.
12, Revelation 12.
Sawa kabisa. Karibuni.
Halafu mzee wetu, ngoja kidogo, mzee wetu amefanya vizuri.
Haina shida.
Yeye sio Muislamu, yeye sio Mkristo. So nyinyi Wakristo mungekuwa na mbinu ya kumvuta akuje Mkristo, na sisi tunamvuta akuwe Muislamu. So hufai kuwa na hasira, tunafaa tumsikize kwa nini akachagua yeye sio Muislamu na akachagua yeye sio Mkristo. Tunataka ndio tumjue kabisa kwa nini aliamua kukaa katikati. Msomee kwanza.
Ngoja nikujibu. Na sasa Wakristo niwe Wakristo, Waislamu wanivute niwe Waislamu, na mimi univute very good.
Basi kabisa. Uvute tuwe dini hiyo yako. Hakuna vita.
Mjue ya kwamba uwe mnangojea katika dunia, kwa maana you are late.
Kabisa.
Kwa sababu gani?
Labda hata ni wewe.
Kwa sababu gani?
Ama ni wewe.
Ngoja, wakati Yesu alikuwa katika dunia, sio watu wote walikuwa wanamjua kama ni Mkristo.
Naam.
Kama ni wangejua huyu ni Mkristo, huyu Judas, ngoja ngoja, angepewa pesa ndio awaambie watu ule mtaona ni kikisi ni yeye.
Ngoja kwanza. Ni yeye.
Kwa hivyo some of them, very good.
Hawako wanamjua. Na inawezekana ni wewe ndio ujulikane.
I'm not the one.
Oh.
Alafu kuna ndugu yetu anaomba nafasi, anasema yeye ni Mkristo.
Tutampa sana. Asante, tunampa sana hii.
Haya, kitabu cha Ufunuo 12:1.
Asiwe na wasiwasi. Naam.
Na ishara kuu ilionekana mbinguni,
Ishara kuu ikaonekana mbinguni.
mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12.
Naam. Naam. Naam.
Naye alikuwa ana mimba, akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa.
Naam. Naam.
Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, naye mkia wake wakatoka theluthi ya nyota mbinguni na kuziangusha katika nchi.
Naam. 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 Chacha baba time. Naam. Ukienda chini inasema yule mwanamke akazaa.
Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azapo amle mtoto wake.
Naam. Naam.
Naye akazaa mtoto mwanaume, naye atakayeyachunga mataifa
Alizaa mtoto mwanaume.
Ya chuma.
Haya, mpatie microphone.
My friend.
Naam,
Yeah. Hapo ndio niko.
hapo ndio huko.
Hapo ndio niko.
Naam.
Unajua hii revelation.